Wewe si Francis.
Ai, kama ni Francis utafanya.
Mbona ni mjeuri hivi wewe mtoto wewe? Wewe si Francis wa Makoha?
Ni kweli.
Na kwa nini hauko shule saa hizi?
Sasa nimefukuzwa na mambodo wa huko.
Ati umefukuzwa? Kwani ulikuwa umekwenda shule na sare ya nyumbani? Eh? Toa, toa ufungue.
Ah, bagi yangu sikupei.
Toa. Toa ufungue. Fungua. Fungua haraka sana, lifungue.
Kuna vitu zangu.
Fungua. Vitu zako ni vitu gani? Fungua, fungua, fungua. Ah, kumbe umebeba nguo za nyumbani ukaja ukabadilisha ukaweka sare ya shule kwenye bag. Kwa nini?
Awe nini bana?
Wacha kuniambia nini?
Ai. Hata kunishika, usinishike kwanza.
Leta mkono hapa.
Hata usinishike, mimi unanipeleka, sasa unanipeleka.
Nakwambia twende. Utakwenda kwa mamako mpaka ajue hauko skuli.
Ah, mimi sita kuenda.
Abi Chao, eleza hii mahakama tarehe 9 mwezi uliopita nini kilifanyika ama tukio gani lilifanyika pale shuleni?
Mheshimiwa, nakumbuka hiyo siku nilikuwa darasani, mimi ni mwalimu katika shule ya Kiddies Junior School, na hiyo siku nilikuwa na wanafunzi katika darasa, nilikuwa nawafunza.
Kweli?
Kidogo kidogo nilisikia mtu amebisha mlango, na mimi kwenda kufungua nilipatana na mmoja wa wazazi pale.
Huyu ni mzazi wa mmoja wa wale wanafunzi.
Yeye ni mzazi, yes, ambaye ninafunza katika darasa langu.
Endelea.
Nikamuuliza saa naweza kukusaidia vipi? Kidogo kidogo mimi napata nazibwa makofi. Mheshimiwa, ushaizibwa yaani alinizaba makofi nikajipata kwa flight mode.
Mazaro makofi.
Mheshimiwa, it was so embarrassing mbele ya watoto.
Nini haswa kilikuwa chanzo ama huyu jamaa kuweza kukuzaba makofi ama mzazi huyu kuzaba makofi?
Mheshimiwa, utashangaa. Kisa na mkasa kwa sababu ya kutuma mtoto kuku.
Ulituma mtoto kuku.
Yes.
Kwa nini ulituma mtoto kuku? Maana si mazoea ama ni
Kwa sababu hii curriculum tunafundisha saizi ni ya CBC, na CBC sana sana tunafunza practical.
Oh, CBC.
So kila mtoto pale huwa anaitishwa anything na analeta pale shuleni. Iwe ni kuku, iwe ni mchele, iwe ni maharagwe, hakuna kitu huwa tuwaitishi.
Sasa kama ni kawaida ya CBC kutumwa vitu ndio mfanye ile ambayo mnasema kwa kimombo practical.
Yes. Yes.
Mbona mzazi mwenyewe akaona kuna shida na akaanza kuzaba? Makosa ilikuwa ni nini?
Asa mheshimiwa anasema huwa anatuma mtoto wake kuku na kila mara tatu kwa wiki.
Na kwako hiyo ni sawa?
Kwangu ni sawa, manake it's part of education.
Baada ya yale ambayo yalitokea, ulifanya nini ama nini kilitendeka baadaye?
Baada ya hapo sasa kulikuwa na makelele ya wanafunzi na pia mimi sasa ile kuvurugana mimi na yeye. Kidogo kidogo kuna mfanyikazi wafanya pale alikuja na akauliza shida ni nini. Nikamwelezea hapo na hapo, huyo mzee alichukuliwa akawekwa katika chumba kimoja pale shuleni, na tuliweza kuita mapolisi wakaja na akachukuliwa na akaweza funguliwa mashtaka.
Unaweza mtambua kwenye koti hii?
Ndio yule pale.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Ulizabwa makofi ngapi?
Kadhaa.
Kadhaa.
Yes.
Uko na watoto wangapi?
30 kwa darasa.
Ukitiza kila mtoto kuku inakuja kuku ngapi?
30.
Hiyo 30 unaitisha au 30? Kwani unakuja kuanzisha klabu ya kuku?
Hapana, ni pati ya masomo ya CBC, yes.
Pati ya masomo. Wanafanya nini na hiyo kuku?
Huwa tunawafunza kupika, wanachinja, wanaweka kwa maji, alafu wanatoa manyoya, kisha hapo hapo na wanakatakata na tunaweza kuwafunza jinsi ya kupika.
Jinsi ya kupika.
Yes.
Kila mtoto yake ikiiva anakula yote na malisha.
No, we give even other kids.
So in other words, unaniambia sababu naitisha kuku mara tatu kwa saa ingine kwa wiki, kwa mwezi. So it is us parents who are feeding you, si ndio?
No, you're not feeding us. We are helping your kids to know how to cook and to learn more stuff.
Sina ingine chao.
Na mna madarasa mangapi kwa hiyo level ya hiyo?
Kama sahi kwa sababu niko grade 5, tuko na darasa 4.
Ndio, kwa grade 5 na hizo darasa zote nne siku ya kuku wanaleta kuku wote.
Stream 4. No, darasa moja alafu the next hiyo ingine inaweza leta mchele, maragwe hivyo hivyo.
Na mayai.
Na mayai, yes.
Si mayai.
Tunaye shahidi mwingine?
Anaitisha mbili kila mtoto.
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa. Asante kwa wakati wako.
60. Naona nakuwa mnyeupe namna hii.
Ulisema kuja na silaha hapa.
Hiyo ndio ya kukung'uta hiyo mzee, ilitandika hiyo mama sana.
Majina yako kamili?
Inaitwa Gladys Ole Munoma.
Majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Douglas Ole Munoma.
Toka Ole Munoma. Wewe ni wa dini gani?
Hiyo ni deni. Unasemaje?
Wewe ni wa dini gani?
Hiyo deni ilifungwa. Ilifungwa.
Unaweza jibu swali vile unaulizwa.
Jibu swali.
Kanisa gani unaenda?
Oh, hii ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Ni ya Jumapili.
Kamata hii. Inua juu na urudie haya maneno nyuma yangu. Mimi Douglas Ole Munoma
Mimi Douglas Ole Munoma imeafa ya kwamba maneno ambayo imesema kwa koti,
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti, maneno si maneno, maneno.
maneno utasema kwa hii koti mtupu.
Nitasema kwa hii koti ni ukweli. Weka chini.
Bwana Douglas Ole Munoma, eleza hii mahakama unafanya kazi gani?
Mimi ni mshungi.
Unamaanisha nini mchungi? Yaani
Enasing'ang'a kwa mlango. Hii mlango ikiifungua inafunga, inaangalia maneno.
unamaanisha wewe ni watchman. Unafanyia kazi wapi?
Anafanya kazi kwa shuleni.
Tarehe 9 mwezi uliopita, ulikuwa wapi na nini kilifanyika?
Hiyo siku imekuwa kwa mlangoni. Inafunga, inafungua, inafunga, inafungua, mtu inakuja, inatoka, mtu inakuja.
Unafanya kazi yako kama kawaida.
Kama wa kawaida. Hii ikaona mzee imekuja. Hii mzee hajagoja mimi inafungua mlango, imepita na mlango.
Uligundua huyu mzee ni nani?
Iliona ni musasi ya shukrani moja hapo kwa shuleni.
Sasa ni mtu ambao umewahi kukutana naye
Imeonanga yeye siku ingine. Ikashomoka mbio kama inaingia ndani.
Baadaye nini kilifanyika?
Kuenda ndani sasa, kuenda ndani ikaona imeshomoka na mwalimu. Kushomoka hapo nje, hilo nikwambie. Hiyo mtu ni musambwi, ni musambwani.
Unamaanisha nini msambo?
Imesambwa hiyo mama ikamusambwa, ikamusambwa.
Unamaanisha alikuwa anamshambulia au anampiga, anamzaba makofi?
Musambwa, musambwa.
Kwa nini alikuwa anamzaba makofi? Alikuwa anampigia nini? Nini ilikuwa shida?
Sasa kuangalia hiyo musambwani kwa sababu alikuwa anasema anauliza kuku. Ndio mimi akakumbuka. Kila wiki tatu kuku anakujanga. Mtoto anakuja na kuku na wax. Kuku na wax.
Umesema mtoto anakuja na kuku, inamaanisha wanaitishwa na walimu ama
Inaitishangwa na mwalimu. Unajua hii shule imekuja hii masomo amekuja ya CBD KCD.
CBC?
Hiyo sasa ndio anasongesha. Sasa
Baada ya haya yote umesema kuwa alikuwa anapigana. Nini kilifanyika baadaye? Ama wewe ulichukua hatua gani kama pale watchman?
Niliachana na hatua na nikakaa kwa mlangoni.
Wewe ukajiangalia tu.
Niliachana na yeye.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Wamesema kwamba kuna kuku wa sasa wanaambiwa wanaleta kila mwezi mara tatu.
Wiki tatu kwa kukaa. Ikikaa wiki tatu inakuja. Wiki tatu inakuja.
Inakuja.
Weeks inakuja.
Na si ndio hiyo hiyo amesema.
Eh.
Alafu baadaye hii kuku ikiletwa shule inaenda wapi?
Oh, hujakamata hiyo. Hiyo kuku akikuja kwa shuleni, mwalimu anachukua ile kuku mtoto. Inashinja, inasomesha mtoto. Hii kuku ingine yote gero inawekwa kwa garini, inaenda kwa mwalimu.
Kwa mwalimu.
Homes, Kwa homes ya mwalimu.
Nyumbani.
Ndio.
Anabeba kuku zote anaenda.
Inabeba, inafungulia, inaenda.
Anabeba. Kwa hivyo in other words, mwalimu ndio anafanya domestic science. Sina ingine. Thank you.
Tunaye shahidi mwingine.
Sasa
Kuna shahidi mwingine? Asante kwa wakati wako.
Yeah.
Ondoka.
Achukue rungu yangu.
Achukua rungu yako alafu ondoke.
Asigonge mtu.
Polisi, askari.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Ali Barwako, unafanya kazi yako katika kituo gani cha polisi?
Kileleshwa Police Station.
Aha. Tarehe 9 mwezi uliopita kuna jambo ama mliweza kuitwa. Nini kilifanyika?
Ilikuwa msasi alikuwa ameenda akashambulia mwalimu. Sasa alikuwa amewekwa ndani ya store, ndio sisi akapigwa simu.
Mkafika pale.
Tukafika hapo, tukapata yeye ndani ya store, tukamtoa, tukataka kujua nini inaendelea.
Makosa ilikuwa ni nini kwa uchunguzi wenu?
Hiyo mzazi alikuwa amekasirika sababu mtoto wake alikuwa ametumwa nyumbani.
Nyumbani kwa nini?
Sababu hakuwa amelete kuku. Katika hii masomo ya CBC walikuwa na practical ya kutengeneza kuku. Sasa mtoto yake hakuwa amelete kuku, akatumwa nyumbani.
Makosa ilikuwa ni wapi kwa kama nyinyi maaskari?
Yeye kwenda kupiga mwalimu.
Oh, yule mzazi akapiga mwalimu.
Ndo.
Asante sana, ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Unasema makosa ni kuchapa mwalimu.
Ndo.
Kuchukua hatua kwa mkono yako.
Unajua ukiona kama pahali kuna shida, si una, kama ni kitu kama mkono tunaambiwa tukate, si ndio?
Ndio.
Ulisikia tunaleta kuku mara ngapi kwa mwezi?
Baada ya wiki 3 watoto wanatumwa nyumbani kuleta kuku.
Anatumwa kuku.
Ndio.
Wewe unakula ngapi?
Mimi hapana mwalimu hiyo shule. Mimi sikuli.
Umewahi kuleta kuku kwa hiyo shule?
Hapana, sisomi huko.
Na pilipili usio ile inawachia we nini?
Hakuna pilipili hapa, ni wewe amechapa mwalimu sababu ya kutuma mtoto wako nyumbani. Angefuata ile procedure anafaa. Enda kwa mwalimu mkuu, elezea shida yako, alafu yeye atajua vile atafanya.
Tuendelee kuleta kuku. Okay, thank you. Sina ingine.
Tunaye shahidi mwingine.
Toka wewe huyu si mzazi.
Kuna shahidi mwingine, asante kwa wakati wako. Askari.
Ungelikuwa mzazi huwezi ongea namna hii.
Koti.
Habari zenu.
Wewe njoo wewe ni shahidi hapa.
Walikuja siku gani? Habari yenu? Huyu namjua huyu.
Wachana na hiyo. Hiyo ni baadaye, baada ya kesi.
Oh. No, she's my
Shahidi, heshima kwa koti.
Wewe
neighbor.
Shahidi, heshima kwa
heshimu koti.
Okay, sasa.
koti.
We mzee, unafikiri tunakuja hapa kukungoja wewe uje utusumbue hapa?
Ingia hapa.
She's my neighbor ndio.
Hata kama ni neiba wako, we njoo ufanye kile unafanya, mtaongea huko nje.
Oh, tutaona.
Wewe
Toa kofia kwanza. Ingekuwa ni ya dini ungekaa nayo.
heshimu koti.
Ni sawa. Namna hivyo.
Haya, weka hapo kucha hapa.
Huyu ananiambia namna gani
Wewe ingia pale kizimbani.
Ingia hapa.
Okay.
Tupotezee wakati.
Siwezi. Yes.
Majina yako kamili.
Mimi naitwa Alphonse Makache Totumakoa.
Alphonse Makacha Toto Magoha. Wewe ni wa serikali?
Mimi ni wa nini? Buddhist. Buddhist.
Hiyo ni dini gani?
Buddhist hii ya Hare Krishna.
Hare Krishna.
Inakuwa Hare Krishna ndio hiyo.
Sasa mbona hujanyoa nywele kama Hare Krishna?
Ni natural tu aliniambia nisinyoe mheshimiwa.
Inaitwa natural cannabis.
Ne.
Inua mkono wa kulia juu.
Yako? Yangu? Oh, yeah, okay, sawa sawa.
Yako. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Magoha Toto Magoha.
Mimi Alphonse Makoa Totumakoa.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante sana.
Hapana, weka mkono.
Hapana, weka mkono.
Tulimaliza bwana. Weka mkono chini.
Oh, sawa. Nimeweka ndio.
Bwana Alphonse Makoa.
Ndio.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani?
My friend, mwenye macho haambiwi. Can't you see?
Kwa manufaa ya koti hii,
I'm a senior chief chef. Kuka. Can't see.
kuku ni nini?
If kuka, yani kuka, mimi ndio napika.
Kuku ni nini?
Na hata wewe tamka ni ngumu.
Yaani
Napikanga.
oh, wewe ni mpishi.
Mimi. Yes. I have experience of 20 years ago.
Senior 20 years.
Years ago.
Inamaanisha ulianza kazi ukiwa mdogo sana.
Sana sana sana. Iko ndani ya damu.
Na umekuwa ukifanya hii kazi wapi?
Nilikuwa nafanya kazi hii kwa shule ambaye tunafanyanga kwa sasa.
So hapo ndipo umekuwa hapo miaka 20. Na shule inaitwa nini?
Kitis.
Kidis.
Kitis, kitis, kitis.
Aha. Eleza hii mahakama tarehe 9 mwezi uliopita. Nini kilifanyika na wewe ulikuwa pande gani?
Oh. Not pass. Unaona sasa hiyo wakati nakumbuka vizuri sana. Kwanza ningeomba sana hii masomo ya KBC isitolewe
Wewe masomo mtaala mwenyewe unajulikana kama CBC, sio KBC. KBC ni kituo.
Lakini si kama kitu moja tu.
Hapana, si kitu moja.
KBC, CBC.
Hii ni masomo, ni CBC.
Oh. Sasa mimi tulikuwa tunafanya hiyo mtaratara.
Mtaala.
Sasa mwalimu akatuma watoto nini? Kuku. Unaona?
Fufu ni nini? Kuku. Kuku ni
Kuku. Kuku.
kuku.
Si ndio kuku?
Sema kuku.
Kuku. Ndio hiyo ndio najaribu kuambia.
Mheshimiwa, tuone unaweza kupata.
Ni nini mbaya na wewe?
Na
Mbona utamki vizuri kuku?
ni kuku. Ni kuku.
Hebu fanya hii.
Ulimi mzito.
Fanya hii. Oh, hauna meno ya chini.
Ndio sababu.
Na si ungesema?
Ndio sababu. Sasa akawatuma wakaleta kuku. Mimi nikawaambia, mimi nikasema, mimi unajua kwanza kitu ya kwanza mimi nasemanga namna hii. Tukianza operation, Umundu atajaribu kukumbila emondo tabe nindi nini balanga
Wewe unaongea nini? Operation ya nini?
mimi ndio napalishingi hizo kuku
Also ukianza nini kukata zile zile kuku ya?
na katakata. Sasa mimi napepanga balanga emondo nende ebilenje nende nini balanga ndindi
Nini hizo ni sehemu za kuku? Eh?
Huku nyuma na nini na pia mara hizo zote mimi napepanga.
Aha.
Mara za kuku.
Mara za kuku tunachanganga nazo mutula.
Hizi sehemu zote ambazo umetaja mnapeleka wapi?
Napepanga.
Endelea.
Na hata kucha tunatengenezanga nazo necklace.
Haya yote mnachukua.
Kucha za kuku.
Alafu na manyoya ya kuku pia tunatengenezanga nayo pillow ya kulalia mheshimiwa. Hakuna kitu inatupwa kwa kuku mheshimiwa.
Basi endelea.
Sasa hiyo siku kuna mzee alikuja kwa hiyo shule. Akaanza kuleta nini? Complication. Wewe kwa nini ulituma mtoto yangu kuku aende lete kuku?
Unamaanisha alikuwa analalamika.
Analalamika exactly. Sasa ule mwalimu akajaribu kumwambia kaa chini tuongee. Huyo mzee akakuwa ana nini? Hasira nyingi. Akapika ule msichana
Yule mwalimu sasa.
Ule mwalimu akampiga makofi akamrunda chini.
Alikuwa anampiga kwa nini? Makosa alikuwa
Kwa sababu ya kutuma mtoto kuku, alafu wa mwalimu anakula.
Wewe uliona kama hiyo ni makosa?
Si makosa kwa sababu mimi naona inatufavor. It's just favoring us.
Wewe na nani?
Tunashipia hapo mheshimiwa.
Inafeva na wewe na nani?
Mimi na walimu mheshimiwa tuna.
Na unaweza tambua huyo mtu ambaye alikuja pale shuleni akampiga mwalimu?
Ndio huyu mzee.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio huyu
Nakuuliza, kwani wewe kama mpishi pale shule haupiki chakula za walimu, unangoja hizo kuku za wanafunzi?
Si hivyo, unajua pia saa ingine mheshimiwa ukiletewa balancing diet hauwezi kataa kama ni wewe. So hiyo kuku kwetu ni kama balancing diet mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali. Watoto wanaitishwa kuku mara tatu kwa mwezi, si ndio?
Na mayai pia.
Na mayai wanaitishwa mbili mbili mara tatu kwa mwezi. Hiyo yote inaenda wapi?
Kwa tumbo ya watu
Tumbo ya watu ndio kina nani?
kama sisi.
Kama wewe na walimu, si ndio?
Ni kweli?
Hao ndio wanakula.
Ukweli?
Ya ukweli mimi nakulanga mheshimiwa, siwezi kataa.
Na walimu wanakula.
Pia walimu wanakulanga.
Walimu wanakula.
Hapo ndio tumenonea mheshimiwa. Na ningeomba sana hii masomo iendelee tu namna hiyo. Maybe next time waambiwe walete ng'ombe mheshimiwa, itakuwa ni mzuri.
Watoto waambiwe walete ng'ombe.
At least vitu kubwa kubwa mheshimiwa, at least.
Kwa hivyo CBC endelee.
KBC iendelee. Hakuna dawa ingine.
Yeah. Okay, thank you.
Yes.
Sina swali lingine kwake.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ndio. Nivyo nimemaliza.
Aondoka. Heshimu koti.
Nichukue kofia.
Heshimu koti kwanza.
Heshima kwa koti kwanza ukitoka.
Ndio.
Alafu ondoka nje.
Vaa kofia ukitoka huko nje, uvalie huko nje.
Nifalie nje. Sawa.
Mshtakiwa.
Ndio.
Wewe ulisema
Wewe. Wewe.
yeah.
Ondoka nje. Mtasalimiana kule nje.
Kaa chini ama utoke nje.
Kama hunipendi, wacha nitoke.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa, imefikia wakati wako wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ah.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo, hautaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Mm. Mhm.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi utaweza waita.
Mm.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Mm.
Na pia ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio.
Sasa utajitetea ukiwa pande gani?
Hapa tu lakini nauliza, wewe uko na mtoto yote ambaye iko CBC?
Iko.
Unapitia yale tunapitia?
Hiyo ni ya baadaye. Uko na shahidi?
Atu. Sina Saidi. Saidi ni mtu kama wewe ambaye ni mwalimu, ako na mwanafunzi.
Asante sana, asante sana.
Unaweza sema nini?
Haya, mshtakiwa, majina yako kamili?
Gideon Ondieki Nyukakwota mheshimiwa.
Unafanya kazi wapi Gideon?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri na pia niko nimeinvest katika real estate yaona, na pia nina deal na mambo ya madini. Kuja kuishi niko sasa hapo niko Karen, niko Kileleshwa, Niko pia pande ya nini Runda.
Na unaishi wapi? Hapa jijini. Yaani, okay, hiki kitendo ukienda kutenda ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka Kileleshwa kwa hii bibi yangu mdogo.
Basi sema Kileleshwa. Ehe, endelea kujitetea.
Ukweli ni kwamba mheshimiwa, mimi nasema tu ukweli. Niliudhika kama mzazi, si kwamba mimi nashindwa kununua kuku, siwezi shindwa. A man of my caliber, I have the money kununua kuku. Hata ukitaka kukula kuku 20 ama 30 kila mwezi, I can give it to them. But it is very, naona ni wanafanyia watoto na wazazi a lot of injustice in the name of CBC. Mwalimu anaitisha kuku na watoto ni 30 mara tatu kwa mwezi, hiyo ni 90. Wakiitisha mayai mara tatu kwa mwezi, mbili mbili, ukipiga 2 times 3, that is 6, 60 times, alafu piga na ile masiku yote wameitisha inakuja mayai karibu 200, 200. Kwani ni duka naenda kuanzisha? Ndio nikaona hapa lazima niongee kama sauti ya mnyonge, sababu hii CBC imekuja kuumiza mzazi kama mimi. Walimu wana take advantage and I cannot allow them to do that. Huyo mwalimu ni vile nilienda kumuuliza namna hii, akanichapa kofi. Nikamwambia, "I will show you, I will turn the other cheek." Nikamgeuzia, akanitandika moja pande, nikaanguka chini. Sasa nikiwa chini ndio nasikia nikisemekana ati nimepiga mwalimu. Wanaenda kunifungia.
Sasa wewe ndio ulipigwa.
I was beaten, thoroughly beaten. That lady is a karateka. I did not know.
Mbona hukumshtaki?
Ndio hiyo hata ndio sasa nilikuwa nauliza kama naweza chukua P3. Sababu hata pande hii niligongwa.
Mzee, hiyo sasa ishapita.
Nasikia ni kama meno, the jaw has problem.
Sikiza.
Ndio.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu kuchapa ule mwingine ama kumshambulia.
Si ndio?
Kama hivyo ulimchapa mwalimu tena unampiga mbele ya watoto. Hiyo ni makosa mbaya sana. Manake hiyo ni kumwaibisha mbele ya watoto. Hata watoto kama walikuwa wanamheshimu watamdharau kwa sababu wanaona ikiwa mwalimu anapigwa. Sasa si unaona hiyo ni makosa?
Ni makosa kupiga mzazi.
Umejutia hilo kosa lako?
Mi hata nasema pole kama mi najutia kabisa, na hata nikiambiwa niende huko tena sitakubali kwenda.
Ndio nakuuliza, umejutia kosa lako? Ndio. Na ukiambiwa upeleke kuku,
Kuku, okay, tutaona vile tutapeleka tu.
alafu uende ukapige mwalimu tena.
Tutapeleka tu sababu tumesikia ni kukula wanakula. Nitapeleka tu akakule.
Mzee,
Wacha wakula tumalize.
koti hii imekusamehea kwa leo na imekuachilia.
Ndio. Yes.
Na ukifanya kitendo kingine kibaya urudishwe hapa kabla ya miezi 6, koti hii haitasita kukuchukulia hatua kali.
Hautaniona, hautaniona.
Na utafute yule mwalimu uende umpe mkono na umwambie pole kabisa.
Ndio, hata kuku nitapatia kuku 30 akule mara moja.
Waacha mambo ya kuku hapa.
Ndio.
Mimi nakwambia sasa, mkitoka hapa sasa kotini, umpe mkono na umuombe msamaha.
Yes. Hakuna shida.
Sawa? Manake kumpiga mbele ya watoto ni kumwaibisha.
Tutaenda lunch. Wow, there is no problem.
Na usirudie tena.
Because it is an order from the court. I will go together tuende lunch.
Toka, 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 kesi yako imeisha.
Na hata akitaka dinner because the court has said tutaenda.
Kesi yako imeisha, pita huko.
Yani I'm free. Wow.
Sio useme hivyo, naweza kugeuka na nikurudishe hapa.
Hapana, nimefurahi, nimeshukuru. No, nimeshukuru.